Ni pengo, huwezi kusema sio pengo, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa wapya katika team, national team players. Kocha wetu analijua hilo, na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wanayanga, nawaomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu bado tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa kutumia wachezaji wengine. Lakini pia mpaka sasa hatujapata majibu through TFF juu ya idadi ya watazamaji watakaoruhusiwa kwa mujibu wa protocol za COVID. Nalo pia tunatarajia ndani ya masaa au ndani ya saa 24 zijazo tutakuwa tumejibiwa na CAF kupitia TFF kiwango cha idadi ya washabiki watakaoruhusiwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria Jumapili. So tumeshindwa kupanga viingilio kwa maana ya kusubiri jibu la CAF ndio tutaweza kupanga viingilio vya mchezo. Wakitutajia tu 30,000 au 40,000 au full house, tutawatajia viingilio kupitia social media zetu, kwenye account zetu, lakini pia kupitia nyinyi vyombo vya habari. Na kama mnavyofahamu, kuelekea mechi hii tutafanya promo kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda huko, mimi na mwenzangu tutakuwa nadhani tushapata majawabu ya idadi ya washabiki tutakaoruhusiwa na viingilio ambavyo tutakuwa tumevitangaza. Kama nilivyosema, hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inahusisha klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na ya Kati. Wengi hawajui sisi ndio klabu ya kwanza. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafahamu mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga mpira shilingi, tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa masikio yangu sema yalla umeshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho, mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na wa Nigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers. Na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Kuna uwanja mkubwa unaitwa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli wa Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha. Tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado. 1975 ushazaliwa? Haya basi sawa. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambayo babangu alichezea Yanga.
Na mimi rasmi mechi ya kwanza nikiwa msemaji wa Yanga naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Asanteni sana na washukuru sana. Kama kutakuwa na maswali au kama kuna jambo nimelisahau, my brother atalitolea maelezo. Asanteni sana.
Haya jamani, nashukuru sana. Haji ume cross maeneo yote. Sasa kama kuna maswali mawili matatu ili tuweze kumaliza kwa sababu unajua bana
Kawai kuswali eh?
muda. Karibuni waandishi kama mna maswali. Nadhani zile nani zote tumeziclear, sio? Una swali.